You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Kumbariki. Na sijui wewe ukifikiria hii kitambaa inaweza kugharimu pesa ngapi kuanzia pale mpaka hapo?
5,000.
Inaweza kukua pesa ngapi?
Sikufanya
Naona kama inaweza kuwa ngapi?
Almost 20,000 up.
Ni zaidi ya 100,000. Ni zaidi ya 100,000. Nikafikiria ananitania.
Ndio. So,
Nikafikiria ananichezea. Akaniambia, basi wewe ukumbuki uliniinua na sasa nataka kurudisha mkono. Nataka kuhusika kwa kazi ya Mungu. Nataka kubariki kanisa langu. Hai, nikajua mambo imekuwa serious, nikamshikanisha na watu ambao wanajuana na hiyo, na kazi ikaendelea. Na kwa hivyo kufupisha hiyo story, yeye ndiye aliweka hii. Na kwa hivyo tunasema nini? Ukibarikiwa tumikia Mungu. Ukibarikiwa usikule peke yako. Na akakuja akaniambia, Pastor, unakumbuka ulinifanyia shopping, pia na wewe nataka kurudisha mkono. Na mimi yangu najua nilitoa kidogo tu. Nikafanyiwa shopping inatoshana hapa na pale. Pale karibu kuisha. Usikawahi kudharau watu. Haujui nini Mungu anafanya kupitia kwao. Ilinifanya nikanyenyekea sana. Na kwa hivyo hao ndio watu tunasema jameni, ukibarikiwa usihame kanisa. Yeye aliangalia, akaangalia, akaangalia, akasema hapa nataka pawe pazuri. Sasa mtu mwingine akabarikiwa naye aseme hapa nataka ifanywe namna hii, hapa nataka si tutakuwa na mahali pazuri. Lakini tukiwa wakibarikiwa wanaenda, wakibarikiwa wanaenda. Sasa inamaanisha tutakuwa tunabakia mahali pamoja, mahali pamoja, mahali pamoja. Na kwa hivyo hiyo ni challenge nzuri kwamba Mungu anaweza kukubariki na ukatumikia ufalme wake. Hebu tuangalie maandiko kidogo. Nataka tuangalie Mwanzo kifungu cha 26 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kuna mafunzo mawili matatu imebakia, kisha tumalize ibada, watu wa chama waende na wale wanaenda nyumbani waende. Hii andiko tumewahi kusoma wakati mwingine, na wakati nilikuwa ninawazia kuhusu ibada hii, Mungu akanirudisha katika hii maandiko, na ninajua kwamba itakubariki sana. Fuatilia tu vizuri, usikize vile Mungu ananena na maisha yako itabadilika. Ikawa njaa katika nchi hiyo, bali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abrahamu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Na mstari wa 3 inasema, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na nitakubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitafanya imara kiapo nilichomwapia Abrahamu baba yako. Kisha twende mstari wa 12 mpaka 14. Mwaka huo Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, naye akapata mavuno mara mia mia zaidi. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Na mstari wa 14 inasema akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, nao Wafilisti wakamuhusudu ama wakamwonea wivu. Tuombe pamoja.
Baba Mungu wetu, katika jina kuu la Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu kwa hii siku nzuri, siku ambayo umeifanya, siku ambayo umetupatia ili tuweze kusemezana neno lako. Tunapopitia hili neno, nena nasi kwa maana twasikia, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na sote tuseme amina. Hebu tuangalie story, ni fupi sana na haina mambo mengi. Maandiko inasema ilikuwa kizazi cha Isaka, wakati wa Isaka mwana wa Ibrahimu, na mwaka huo kukawa na kiangazi, kukawa na ugumu wa maisha, uchumi ukawa si sawa, kukawa kuna shida ya chakula, kukawa kuna shida ya fedha. Na labda Isaka akafikiria, sijui kama umewahi jiita mkutano, kwa sababu mambo imekuwa ngumu, kwa sababu maji imezidi unga, na ukaanza kufikiria kile utafanya. Labda Isaka alikuwa katika hiyo hali ya kufikiria, sasa na hii mashida yote tutasurvive aje? Na labda akafikiria wakati wa baba yake Abrahamu, walikuwa wakipatwa na njaa wanaenda Misri, kukikuwa na njaa wanaenda Misri, kukikuwa na njaa wanaenda Misri. Labda hiyo mawazo ikaanza kumjia. Unajua mwanadamu anapenda ile njia rahisi. Na tunapoongea kuhusu Misri, tunaongea kuhusu mahali pa dhambi. Yeye alikuwa kukiwa na ugumu anateremka Misri. So Mungu akaja akaambia Isaka, wewe usiende Misri, kaa katika nchi hii na nitakubariki. Haleluya.